Kusemwa ni mtihani, na yeye anaingia. Yaani nilikuwa ofisini naandaa, kusemwa ni mtihani, na yeye anaingia anasema wananiita mchawi. Nikamwambia we mama si wa kwanza, na Yesu ameitwa mchawi. Na kuomba sana usiache kusali, sali sana, nenda kanisani, kwenye jumuiya nenda, maana ukiacha shetani anashinda. Hilo ndilo analotaka, na yeye anatumia mawakala. Ndio maana alisema sisi ni legioni, ni wengi. Alipoulizwa jina, pepo unaitwa nani? Alisema ni legioni. Ndio maana unaweza ukakuta mtu anayekuchukia Kashai anajuana anayekuchukia Hamgembe, anajuana na anayekuchukia Omukishenye, anajuana na anayekuchukia Buyekera. Unajiuliza walijuanaje? Ndivyo shetani anavyofanya kazi. Ni region, anatumia watu wa kukupaka matope. Nikasema mama, hivi ni vita vya kiroho. Nikampatia na sala za kusali, sala ya malaika mkuu Mikaeli kupambana, lakini nikasema mama, usikate tamaa. Kwenye kusanyiko nenda mama, usipoenda shetani anashinda. Kanisani nenda, usiponenda mama shetani anashinda. Ongea, usijifiri. Ipo siku ukweli utajulikana. Ukweli ukiuzika utafufuka. Ukweli ukipigilia msalabani, ukweli utafufuka. Yesu aliitwa muovu. Pilato aliwaendea nje akasema, mna mashtaka gani na juu ya mtu huyu? Wakamjibu, kama huyu asingalikuwa muovu atungalimleta kwako. Yohana sura ya 18 mstari wa 29 hadi wa 30. Wakamwita nabii wa uongo, walimfunga kitambaa usoni, wakawa wanamuuliza ni nani aliyekupiga? Ebu bashiri tuone. Luka sura ya 22 mstari wa 64. Hayo mambo yote yalimsumbua Bikira Maria. Hakuna kitu kibaya kama mtoto kusemwa vibaya, mama anajisikia vibaya. Ndio maana tuna methali Bukoba inasema, waogonza aoye ashemeze, wakwako unataka acheze afurahishe watu. Mama Bikira Maria ni uchungu uliomchoma, na Simeoni alitabiri akasema, uchungu ulio kama upanga utachoma moyo wako, maana mtoto huyu atakuwa ni ishara ya kunenewa, ishara ya kunenewa. Na alisema vibaya. Kama wewe umesemwa, Yesu amesemwa sana, na wewe ni mfuasi wa Yesu, usikate tamaa. Sasa tunaingia dozi nzuri, namna ya kuishi na wanaokusema vibaya, namna ya kuishi na wanaokusema vibaya. Fanya mambo yafuatayo ili kusemwa kusikuumize. La kwanza, usimridhishe kila mtu, usimpendezeshe kila mtu. Wewe si pesa. Yaani ukitaka huyu akupende, huyu akupende, huyu akupende, huyu akupende, wewe si pesa. Usimridhishe, usimpendezeshe kila mtu. Hivi ni vita vya kiroho, haya ni mapambano ya kiroho. Kuna baba mmoja na mtoto wake walikuwa wamepanda mwanapunda, wakafika kijiweni, wakakutana na watu. Watu wakalalamika, wakasema, baba mzima na huyu mtoto kapunda watakaua, ni dhaifu, kamekonda, mbona umekapanda wote? Kusikia hivyo, baba akateremka, akawa anatembea na mtoto yuko juu ya punda. Wakakutana na watu wengine kijiweni. Watu wakasema, baba huyu baba vipi, anamdekeza mtoto. Sasa mtoto anatembea, eh? Mtoto yuko kwenye punda, baba anatembea. Si dideko hii, anamdekeza mtoto. Kusikia hivyo, akapanda yeye juu, akamteremsha mtoto. Wakakutana na wengine kijiweni. Aya, akasema baba huyu anajipenda, yaani angalia amekula pozi juu ya punda, katoto kanateseka. Yaani mababa wengine Mungu anawaona. Kusikia hivyo na yeye akatoka akaanza kutembea, mtoto anatembea na punda anatembea. Wakutana watu wengine kijiweni, wakasema jamani, hawa ni malofa vipi? Si punda ni kwa ajili ya kupanda? Sasa mbona wameamua kutumia taxi namba 11? Sasa Ukisikiliza kila kitu mtu anachosema, utafanya lolote, utaenda popote, utapiga hatua yoyote. Kile ulichokidhamiria kifanye. Chukua ushauri wa watu wachache ufanyie kazi. Lakini wakisema mbona nyumba amejenga ndogo, kwani wamekuchangia? Wahaya wana methali inasema, yombeka mpango kakuteira omuganda, jenga kubwa ajakuchangia. Sasa ukisikiliza, usimpendezeshe kila mtu, usimridhishe kila mtu. Pointi ya pili, zingatia ukweli huu: mti ambao hauna matunda hautupiwi mawe. Mwembe ukiwa na mahembe wanautupiwa mawe, mpapai ukiwa na mapapai wanautupia mawe, avocado ukiwa na wanautupia mawe. Kwa hiyo kama umepigwa mawe leo, nakwambia una kitu, una kitu, una kitu ndani yako, una kitu ndani yako, una kitu ndani yako. Na huenda kama ukiona watoto wako wanahangaishwa, ukiona watoto wako wanahangaishwa, ina maana kule wakati ujao wana mambo ambayo shetani anaona yajayo. Alimuona mtoto Yesu kwamba amekuja kukomboa. Akiwa mdogo Herode anataka kumuua, ni kwa sababu amebeba ukombozi wa binadamu. Ukiwa na jambo kubwa utahangaishwa ofisini. Haya. Utahangaishwa kila mahali, lakini ni kwa vile umebeba jambo kubwa. Kuna kitu ndani yako ambacho shetani anakiona, analeta figisu figisu ili ukate tamaa. Hakuna kukata tamaa. Unasema tuna banana ofisini, hakuna kukata tamaa. Pale ulipo banana hakuna kukata tamaa. Shetani anataka ukate tamaa, hakuna. Pointi ya tatu, onyesha ukinzani katika hoja za wanaokusema. Onyesha ukinzani. Yesu Kristo, Mathayo sura ya 12 mstari wa 25, walimwambia anatoa pepo kwa nguvu za mkuu wa mapepo Beelzebul. Na yeye akawaambia nyumba iliyogawanyika haiwezi kusimama, haiwezi kusimama. Na kama mtu huyu ana nguvu, lazima kwanza nimfunge ndo nimshughulikie. Na ndipo akasema tunaposoma Mathayo sura ya Luka sura ya 7 mstari wa 17, mti mwema hauwezi kuzaa matunda mabovu, wala mti mbovu hauwezi kuzaa matunda mazuri. Onyesha ukinzani katika hoja. Wale askari waliolinda kaburi lake waliambiwa kwamba nyie mseme kwamba tulipokuwa tumesinzia, tumelala, wafuasi wake wamekuja wakamuiba. Unasikia hizo sentence? Sasa mtu akitoa hoja za hizo unampiga kwa kiboko chake, mpige kwa fimbo yake. Kwa hiyo askari mnasema mlipokuwa mnalinda mmelala usiku, wakaja wakamchukua. Kwa hiyo unamuuliza askari, unalala eh? Yaani askari wewe kazi yako kulinda, umelala eh? Tena unafoka, umelala eh? Alafu akasema askari walikuwa wamelala, tulipokuwa tumelala wakaja wakamchukua. Ina maana mmewaona wanamchukua, yani jicho moja limefunguka, lingine limefumbwa, yani unampiga kwa kiboko chake. Yani kile wanachokusema unawapiga nacho, alafu unasema eti wamemchukua. Amwezi mkafuatilia, nyie ni askari eh? Amwezi mkafuatilia, kwani Yerusalemu ni kubwa mno kiasi kwamba amwezi mkafuatilia nyumba kwa nyumba? Kwa nini hamkuomba search warrant? Unawapiga kwa kiboko chao. Kuna watu wengine wanasingiziwa kwamba walileta dawa ya utajiri, ya kutajirika, na imepita miaka 10 mambo haya yanaendelea. Ukija kuangalia mtu mwenyewe bado ni maskini. Hiyo dawa wanayosema alileta dawa ya kutajirika, mbona hajatajirika? Kuna baba mmoja aliteseka sana, namfahamu. Alikuwa na mfanyakazi toka mahara fulani. Sasa mfanyakazi akapotea mazingira ya kutatanisha, majirani wakasema amemla. Ikawa hata kwenye jumuiya ndogo ndogo hawaendi kusali pale. Miaka 2 ilipita, anateseka sana, wanasema alimla mfanyakazi. Mwaka wa 3 mfanyakazi akarudi, Alikuwa amepelekwa Kigoma na jirani kusaidia saidia. Watu wengine wakasema amemfanyia hilo jambo. Aliteseka sana, lakini ukweli ukafufuka. Makofi kwa Mungu. Mimi najua hapo ulipo huenda unasemwa kitu ambacho sio kweli. Leo nakwambia mbele ya madhabahu, ukweli utafufuka, kwa sababu Yesu Kristo ni njia, ukweli na uzima. Tumia maneno wanayokusema kama mawe ya kuvukia. Kuna mtu aliyesema, mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye anaweza kujenga msingi imara akitumia matofali waliomrushia. Wakikurushia tofali, jenga nyumba. Wakitumia hii, fanya hiki. Abraham Lincoln alikuwa rais wa Marekani, alikuwa anagombea na Douglas. Wakati wa kampeni Douglas akasema msimchague Abraham Lincoln, alikuwa ana baa ya kuuza pombe kali, hata tusaidia akiwa rais. Abraham Lincoln akajitetea akasema, ni kweli nilikuwa nauza pombe kali na watu walikuwa wanalewa, ila mteja wangu mkubwa alikuwa ni huyu Douglas. Mimi hiyo biashara nilishaachana nayo, lakini upande wake wa kwake ule ajaacha. Akampiga kwa fimbo yake, akampiga kwa fimbo yake. Naomba tuseme wapige kwa fimbo yao. Pointi ya tano, ukweli upe muda. Ukweli upe muda. Yuda Iskarioti alirudisha fedha na kusema huyu ni mtu mwema, chukua fedha yenu. Alafu na Pilato akasema hana kosa, lakini kamuueni. Ukweli upe muda. Ukweli upe muda. We endelea kuchapa kazi, endelea kusali, endelea kuomba. Point ya sita, naomba turudie, cheka tu. Cheka tu. Cheka tu. Mi mtu akinisema jambo baya ambalo sijalifanya, nasema Kamugisha, nitacheka. Wanshekeza akuraire. Cheka tu. Cheka tu. Kwa sababu ukimjibu mjibu atatumia hayo maneno uliyojibu kuongezea tena umbea. Yaani akikusema vibaya cheka tu. Wanshekeza uraire. Siko hivyo. Na kucheka ni dawa. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya Mithali sura ya 17 mstari wa 22. Moyo mchangamfu ni dawa, bali moyo wenye huzuni udhoofisha mwili. Kucheka ni dawa. Ndio maana sehemu nyingine wamegundua kwamba hata wagonjwa wengine wanao msongo wa mawazo wanawekea vichekesho ili waweze kucheka. Ni dawa. Usimisi vipindi vya The Comedy kama vipo, usivimisi vipindi vyote vya kuchekesha, kwa sababu kucheka ni dawa. Utafiti umegundua kwamba kucheka kunaupa nguvu mfumo wa kinga mwilini na mfumo wa mzunguko wa damu, kunaboresha uingizaji wa oksijeni mwilini, kunalegeza misuli mwili wote, kunasaidia mwili kutoa endorphin, vitokomeza maumivu, unarahisisha mmeng'enyo wa chakula. Kucheka kunapunguza maumivu ya tumbo, kunapunguza maumivu ya mwili kwa ujumla, kunaboresha kazi za ubongo kama kukumbuka, ubunifu na kuimarisha mahusiano. Ndio maana mimi najitahidi katika haya masomo kuwachekesha kidogo na mimi kucheka, kwa sababu ni dawa, ni dawa. Na mimi nitakapoenda mbinguni, mimi Mungu hataniuliza maswali ya yaya, sijui nilikuwa na kiu ukaninywesha, nilikuwa ni nani ukanilisha. Mimi Kamugisha hataniuliza hayo, ataniuliza maswali kama haya. Kamugisha umekuja? Nisema ndio. Nilikuwa na huzuni ukanichekesha. Ingia, ingia, ingia. Kwa sababu kucheka ni dawa, kucheka ni dawa. Kwa hiyo wanaokusema wengine, cheka tu uondoke.
Tu. Ya saba, uwe tayari kuitwa mwenda wazimu. Tunasoma Matendo ya Mitume sura ya 26 mstari wa 24. Alipokuwa akijitetea hivi, Festo akasema kwa sauti kuu, Paulo, Paulo, una wazimu, kusoma kwako kwingi kumekugeuza akili. Mtakatifu Francis wa Asizi aliitwa mwenda wazimu. Bwana wetu Yesu Kristo, ulisoma Marko sura ya 3 mstari wa 1, walisema amerukwa na akili. Naomba uwe tayari kuitwa mwenda wazimu. Ukitaka kufanya vitu vikubwa ambavyo havijafanyika, uwe tayari kuitwa mwenda wazimu. Hapa Bukoba tunalima ndizi. Mimi nilipoenda Nairobi kwa mara ya kwanza nilikula keki ambayo imetengenezwa kwa unga wa ndizi. Na ndizi wanazichukua, wanazichemsha, wanakaanga, wanapaki kwenye mifuko. Sasa hapa uje uanzishe keki za ndizi. Sasa yani na kuna nati imefunguka. Yaani watu ukianzisha kitu kipya watakusema, watakuita mwenda wazimu. Mimi naomba kama una wazo jipya lianzishe. Maishani hakuna tatizo la pesa, kuna tatizo la mawazo. Mwambie jirani yako hakuna tatizo la pesa, kuna tatizo la mawazo. Ukiwa na mawazo fanya kitu, fanya kitu, kwa sababu hilo wazo litapotea, na unapositasita utakuta mwingine ameshalianzisha. Usife na wazo lako, lifanyie kazi, usisitesite.